Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Kilichosemwa na serikali kuhusiana na elimu juu ya katiba, ambapo awali ilitolewa kauli na aliyekuwa waziri wa katiba na sheria Ndumbaro, akasema serikali imezindua mpango wa elimu ya katiba kwa miaka 3 juu ya katiba ya mwaka 77. Kauli ile ilipotolewa na waziri tuliipinga na tukataka rais atoe kauli iwapo msimamo ule wa waziri ulikuwa ni msimamo wake binafsi au ulikuwa ni msimamo wa serikali nzima. Tarehe 11 mwezi Septemba mwaka huu wa 2023, rais akatoa kauli. Kauli ya rais ikajengea kwenye ile kauli ya waziri kwa kusema kwamba mchakato wa katiba utatanguliwa na elimu juu ya katiba. Kauli ile ya rais kimsingi na kauli ile ya aliyekuwa waziri, kauli hizi mbili zinavuruga mchakato wa katiba katika nchi yetu, zinachelewesha mchakato wa katiba katika nchi yetu. Sisi Chadema tunaamini katika umuhimu wa elimu, kama nilivyosema awali, ni kati ya sera zetu kuu. Ndio maana tulipokuwa tukizungumza kuhusu Tanzania kuanzisha mchakato wa kuandika katiba mpya kwa nyakati mbalimbali, wakati chama kikiasisiwa, lakini vuguvugu kubwa zaidi la katiba mwaka 2005 na kubwa zaidi katika uchaguzi wa mwaka 2010 ambapo ilani ya Chadema iliahidi wa Tanzania kwamba ndani ya siku 100 Chadema ikiingia madarakani itaanzisha mchakato wa katiba mpya. Wakati tunayazungumza hayo, tulisema kwamba kwa vyovyote vile mchakato wa katiba utapaswa kuhusisha elimu ya katiba kwa wananchi. Hayo tuliyasema wakati huo, na rais alikuwa rais wakati huo, Rais Kikwete, katika hotuba yake ya kulihutubia taifa kuanza mwaka mpya wa 2011 alipokubaliana na rai ya Chadema na wadau wengine ya kuanzisha mchakato wa katiba, tulimwambia rais wakati huo, miaka hiyo, kwamba lazima mchakato wa katiba uanzishwe kwa mujibu wa sheria na ndani ya sheria kuwekwa utaratibu vile vile wa utoaji wa elimu ya katiba. Jambo hilo likafanyika. Kwa rais anaposema elimu ya katiba itolewe sasa kwa miaka 3 ama waziri wake miaka 3 au elimu ya katiba itangulie, rais analiongoza taifa kwenda kutumia vibaya pesa za wananchi walipa kodi kwenye jambo ambalo lilifanyika. Sheria ikatungwa ya mabadiliko ya katiba. Sheria ile ikaipa mamlaka Tume ya Mabadiliko ya Katiba ambayo wakati huo iliongozwa na Jaji Warioba kuratibu utoaji wa elimu ya katiba, na ikafungua milango kwa wadau na taasisi mbalimbali kutoa elimu ya katiba. Kati ya mwaka 2011 mpaka mwaka 2014, kwa miaka 3 elimu ya katiba ikatolewa katika taifa letu, huku wananchi wakitoa maoni kuhusu kuandika katiba mpya. Elimu ya katiba ya 77 ikatolewa, udhaifu wake, upungufu wake, machapisho yakachapishwa, machapisho yakasambazwa. Wananchi baada ya kuwa na elimu wakatoa maoni wanataka nini kwenye katiba mpya. Ikaandikwa rasimu ya kwanza ya katiba. Rasimu ile ya kwanza ya katiba ilikuwa ni kitabu cheupe hivi cha kwanza kile. Ikachapishwa vitabu vingi vikasambazwa nchi nzima kutoa elimu, na yakaitishwa mabaraza ya katiba kwa kila wilaya na taasisi mbalimbali. Elimu ikatolewa, Watanzania wakatoa maoni juu ya hiyo rasimu ya kwanza. Kikatoka kitabu cha pili Cha rasimu ambacho ndio wengi wanakiita rasimu ya Warioba. Kilikuwa ni kitabu cha pili, toleo la pili, baada ya maoni ya wananchi waliotoa baada ya elimu, kikapelekwa kwenye bunge maalum. Bahati nzuri nilipata bahati ya kuwa sehemu ya hiyo michakato yote hiyo, kwa sababu nilikuwa mbunge wa jimbo la Ubungo wakati huo. Kwa tulishiriki michakato yote hiyo mpaka kwenye bunge maalum la katiba. Elimu ilitolewa sana. Kilichotokea ni nini? Watanzania wakiwa wameshatoa maoni yao, wakiwa na elimu ya kutosha kabisa na kutoa maoni, CCM ikakaa kikao cha halmashauri kuu ya CCM hapa Dodoma. CCM ikaamua kutoa waraka unaokwenda kinyume na maoni ya wananchi ya kukataa mambo ya msingi yaliyokuwa kwenye rasimu ya Warioba. Watu wengi wanafikiri ni juu ya muundo wa muungano tu peke yake. Walikataa mambo mengi, walikataa mpaka baadhi ya tunu za taifa zisiwepo kwenye katiba, walikataa muundo wa tume itakayokuwa huru, walikataa kuhusiana na kupunguza madaraka ya rais, walikataa baadhi ya haki zisiingizwe kwenye katiba kwa waraka wa CCM. Walikataa mambo kadhaa ya msingi katika nchi yetu, ikiwemo masuala ya kwenye maeneo ya ardhi, maeneo kadhaa. Nilipata bahati wakati huo ya kupata nakala ya huo waraka wa CCM. Waraka huo uliokwenda kwenye halmashauri kuu ya CCM ndio ukaongoza CCM kutengeneza msimamo wa chama, alafu msimamo huo wa chama wakauundia kikundi. Kikundi hicho kikaingia kwenye bunge maalum la katiba. Wajumbe waliokuwa wanatokana na CCM ambao walikuwa ni wabunge, wajumbe wa baraza la wawakilishi, na wengi wao katika lile kundi lililoitwa la 201 wakapewa maelekezo ya chama. Tukawa tukikaa vikao vya kamati mbalimbali za katiba, kugawanywa kwenye kamati mbalimbali kujadili kuhusu rasimu ya Warioba. Wao wanakuja na maandishi ya chama, wanafuta mapendekezo ya Warioba, wanafuta mapendekezo ya kamati. Kwa matatizo yetu ya kukwama kwa mchakato wa katiba 2014 hayakuwa ni matokeo ya wananchi kukosa elimu. Kama ni elimu ilikuwa itolewe kwa neki ya CCM iheshimu maoni na matakwa ya wananchi. Sasa hata sasa ambapo elimu imekwishatolewa, mkwamo umetokea wa katiba, tumejadiliana we mpaka sasa CCM ikatoa kauli hapa Dodoma mwezi Julai mwaka 2022 ya kukubali mchakato wa katiba uendelee. Sasa badala ya taifa kuendelea na mchakato wa katiba kutokea pale ulipokwamia, kujenga mwafaka wa kitaifa juu ya uwepo wa katiba inayopendekezwa iliyoandaliwa na CCM na uwepo wa rasimu ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba iliyoandaliwa na Tume ya Warioba, ili kuianisha kukubaliana mwelekeo sasa na kufungua milango kidogo ya kupata mawazo ya kizazi kilichozaliwa kati ya 2014 kilichotimiza miaka 18 kati ya 2014 mpaka mwaka huu 2023, ili kutoka na nyaraka sasa yenye mwafaka wa kitaifa ya kuingizwa kwenye kura ya maoni mara moja na Tanzania kupata katiba mpya. CCM na serikali yao kama walivyokwamisha katiba mpya 2014, wanataka kukwamisha katiba mpya mwaka 2023 kwa kisingizio cha kutaka elimu ya katiba. Jambo hili Chadema hatulikubali. Sasa tunakuja kwenu nyinyi vijana wasomi, vijana wa Chaso, mtapata wasaa wa kuyatafakari haya kama wasomi, kwa sababu bahati mbaya serikali ya CCM inawatumia vijana kama kisingizio cha kusema kwamba hamjui katiba ya 77, kwa hiyo hamwezi kuandika katiba mpya, hamwezi kushiriki mchakato, hamkuwepo huko nyuma. Mtafakari kwenye mkutano huu, kwenye mafunzo haya na katika hatua mwafaka, vijana wa Chaso, chanzo cha fikra bora, mtoe fikra bora kwa taifa kwa jambo hili. Lakini chama ambacho nyinyi ni sehemu ya wanachama, hatukubaliani na huo msimamo wa serikali wa kutoa elimu ya katiba mpya kwa miaka mitatu, na badala yake tunaitaka serikali katika mkutano wa Bunge unaokwenda kuanza tarehe 31 Oktoba Ambayo ni siku chache kutoka leo hapa Dodoma, serikali ipeleke bungeni muswada wa sheria wa kuendeleza mchakato wa katiba. Muswada huo wa sheria utaweka mambo kadhaa, ikiwemo ni vyombo gani viundwe ili kutengeneza mwafaka kutokana na tofauti zilizokuwepo mwaka 2014. Hatimaye Tanzania ina katiba, mapendekezo ya katiba ya aina mbili, yani katiba inayopendekezwa na rasimu ya Warioba. Mwafaka gani ufikiwe kupitia vyombo vitakavyoundwa kwa mujibu wa sheria ili tuweze kukamilisha mchakato wa katiba. Kwa hilo la kwanza lazima litungiwe sheria kupitia marekebisho ya sheria ya mabadiliko ya katiba. La pili, ndani ya sheria hiyo, mswada huo wa sheria, kuwekwe ratiba ya mchakato mzima wa katiba ili ijulikane tukio gani linatakiwa kufanyika lini. Katika sheria iliyopita ya mabadiliko ya katiba na sheria ya kura ya uamuzi ama Referendum Act iliyoambatana na sheria hiyo ya mabadiliko ya katiba zilizotungwa na kurekebishwa kati ya mwaka 2011 mpaka mwaka 2013. Sheria hizo wakati huo ziliweka lengo la kura ya maoni kufanyika mwaka 2014 na ndani ya sheria kuliweka ratiba ya kila hatua. Kwa kuwa mwaka 2014 ulipita bila kura ya maoni kufanyika, ni lazima itungwe sheria itakayoweka ratiba nzima ikiwemo kusema kura ya maoni itafanyika lini. Ndani ya sheria hiyo ndio sasa swala la elimu ya katiba, baada ya kuianisha kati ya rasimu ya Warioba na katiba inayopendekezwa, hiyo nyaraka ya tatu ambayo tunataka tuipeleke kwenye kura ya maoni, hiyo ndio elimu itolewe kama mchakato wa kujenga mwafaka wa kitaifa kabla ya kuingia kwenye kampeni ya kura ya maoni. Na juu ya maoni ya vijana wapya waliofikisha miaka 18 baada ya mwaka 2014, vyombo vya kuendeleza mchakato wa katiba vitakavyoundwa, vyombo hivyo vipate uwakilishi wa wanafunzi, vipate uwakilishi wa vijana wadogo, ili mawazo yao yaweze kuingia katika mchakato wa katiba, hatimaye tupate katiba ya Watanzania wote kwa haraka. Tunaiona hii kauli ya elimu ya katiba inatumika kama kisingizio cha kukwamisha na kuchelewesha mchakato wa katiba.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.